Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, baada ya kuona klabu ya Young Africans kuweza kufunguliwa kusajili tena baada ya kuweza kufungiwa kutokana na sakata la kutokuweza kumsajili mchezaji Aucho katika mfumo wa TMS, hatima yake wakaweza kufungiwa na FIFA, lakini pia TFF na wenyewe wakaweza kuwafungia kutokuweza kusajili ndani na nje. Sasa tayari barua imeweza kutoka na tayari wameweza kuruhusiwa kuweza kusajili tena. FIFA wameweza kutoa barua na kuweza kuwaruhusu kuweza kusajili tena, lakini pia TFF na wenyewe wameweza kutoa barua na kuweza kuwaruhusu kusajili tena baada ya kuweza kumuingiza rasmi mchezaji Aucho katika mfumo huu wa TMS, ambapo waliweza kufungiwa kutokana na kutokuweza kumuingiza mchezaji huyo Aucho katika mfumo huo wa TMS. Baada ya kuweza kufunguliwa tu klabu hiyo Young Africans wameona hapana, lazima waanze haraka haraka kuweza kutafuta viungo hatari sana ambao wataweza kuwasajili, kwa sababu wameona dirisha kubwa la usajili tayari linakaribia. Kwa hiyo tayari wameanza kutafuta viungo hatari hatari kutoka katika sehemu mbalimbali, kutoka katika timu mbalimbali, huku wakianza na kiungo kutoka katika klabu ya TP Mazembe ya kule DRC Congo, na huyo si mwingine ni Philip Kinzumbi, mchezaji ambaye alizaliwa Januari 26 mwaka 1999 kutoka kule DRC Congo. Mchezaji huyo tayari Young Africans wameshaweza kuinasa saini yake, wameshaweza kufanya mazungumzo na tunajua kwamba msimu uliweza kupita Young Africans walijitahidi sana kuweza kunasa saini yake, lakini ilishindikana. Lakini mwaka huu wameamua hapana, la iwe isiwe, lazima tuweze kunasa saini ya mchezaji huyo Philip Kinzumbi na aweze kutoka katika klabu hiyo ya Da Young Africans. Hatima yake klabu hiyo ya Da Young Africans tayari wameshaweza kufanya mazungumzo na klabu hiyo ya TP Mazembe, na huenda dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa basi tukamuona mchezaji huyo Philip Kinzumbi akiweza kutua katika klabu hiyo ya Da Young Africans, na hii itawafanya Da Young Africans kuendelea kufanya vizuri katika michezo yake mbalimbali, kwa sababu tunafahamu uwezo wa Philip Kinzumbi. Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana performance ya hali ya juu, ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana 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 katika klabu yake huko ya TP Mazembe. Kwa hiyo atakapofika katika klabu ya Da Young Africans, tunafahamu kwamba Young Africans sasa hivi ni klabu ambayo inafuatiliwa sana, ni klabu ambayo ni nzuri, ni klabu ambayo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo itazidi kuongeza ubora wake na itazidi kuongeza performance katika michezo yake mbalimbali. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na mchezaji huyo Philip Kinzumbi kuweza kutua katika klabu hiyo ya Young Africans? Hem, dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia unaona kitu gani kuhusu klabu hiyo ya Young Africans baada ya kuweza kumhitaji kumsajili mchezaji huyo Philip Kinzumbi? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau ku like pamoja na kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tuendelee kushukuru wewe ambaye tayari umeshatuchagua na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Na sisi hatuna la ziada. Asante sana kwa kuwa nasi, asante sana kwa kuweza kutuchagua, na sisi tuweze kutakia siku njema.